Mjadala wetu baina yetu na wao ni kwamba maswahaba ndio wanaotufikishia dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukiwakataa maswahaba utakuwa huna dini. Ndio mjadala wetu. Mjadala wetu ni kwamba maswahaba ndio alwasila ila din, dini kwa maana ya sunna na Qur'ani, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio mjadala wetu. Sasa leo nataka kuonyesha kwamba tukitaka dini ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tutaona kwamba baadhi ya masahaba wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam walitoa fatwa na hukumu ambazo ziko kinyume na Qur'ani na sunna ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika hali hiyo utafuata nani? Utafuata sunna sahihi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au utafuata sahaba ambaye wasema ndio aliyetuletea dini? Katika hali hiyo wewe utamfuata nani? Utamfuata Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam au utafuata sahaba aliyekwenda kinyume na Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam?